Kumbuka mambo haya mwanamke atayatazama sana mnapokuwa kwenye uchumba. Mambo hayo ni yapi? Kumbuka, usipoweza kuyajua, wenda usimtimizie haja zake kama mwanamke na aone kwamba oh my God, huyo hakika sio sahihi. Kwanza, ambacho lazima ukizingatie ni kuwa mkweli. Unapokuwa mkweli kwa moyo mweupe kwamba mimi nafanya hichi kwa sababu, kwa nia fulani, na kutongoza kwa sababu 1, 2, 3, unamweka wazi. Hiyo itamfanya akuamini, aseme kweli huyu ni mtu sahihi na hato nichezea wala kuniacha. Halafu cha pili anachokiangalia sana ni jinsi unavyomtambulisha kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kumbuka, yawezekana mpo kwenye uchumba alafu unapita, wewe hutaki kabisa ajulikane kwenu, hutaki kabisa umtambulishe kwa mtu yeyote, hutaki kabisa hata marafiki zako wamfahamu. Hiyo itampa probability ya kusema oh my God, hapa ni hatari, nimeshaliwa hapa, hapa nimeshapotea njia, hapa sio sehemu salama. Lakini kitu cha tatu ambacho wanawake huwa wanakizingatia sana kwenye mahusiano ni ule upendo wako. Una upendo gani? Unajali kwa namna gani? Anapokuwa anapitia maumivu, je, unamjali kwa jinsi gani? Unampa maneno gani ya kumpa empathy, ya kuonesha huruma juu yake, ya kuonesha kwamba wewe unaumia kwa sababu yake. Hicho kitu wanawake huwa wanakiangalia sana. Lakini kitu cha nne na cha mwisho ambacho huwa wanakiangalia, huwa wanaangalia wewe umesimama vipi, una malengo gani. Hicho kitu huwa ni cha msingi sana. Wanawake asilimia kubwa huwa wanaangalia wanaume ambao wana high status, focus na determination kwenye maisha. Yaani wana confidence ya hali ya juu, wanajiamini, wanajikubali na wanajithamini. Unapokuwa mwanaume wa jinsi hii, wanawake huwa wanapenda sana kwa sababu wanaamini hawatoteseka, watakuwa salama kwenye maisha yao yako, na chochote watakachokihitaji watakipata kwa sababu unajiamini, una malengo. Na hata kama sasa hivi hauna, basi kesho itakuwa ni siku njema, yatakuwa ni maisha mazuri na watafanikiwa sana. Kwa hiyo hicho kitu huwa wanakiangalia sana. Basi kama huna hivi vitu, pambana kuvipata, na hakika kila mwanamke yeyote utakayemchumbia ambaye unataka umuoe hatochomoa, kwa sababu utakuwa ni mtu sahihi kwake. Asante sana kwa kuangalia. Huyu anaitwa Johaness John, na kama hujasubscribe kwenye channel hii ya Johaness John, na kuomba subscribe, kamwe hutojutia. Share, like na comment. Asante sana kwa kuangalia.